Vipi kipindi cha kwanza wamecheza hapa, wanaemea juu, Mlandege kamshika hapa mpaka kokicha nani kipa wao anafanya makosa ya kizembe, mpaka kocha wao anaenda kufanya sabu za kizembe. Lakini kabla ya hapo Simba walikuwa hawana option, Simba walikuwa hawana pa kutokea kwa Mlandege. Makosa ya kocha, makosa ya goalkeeper wao, inabidi wakakae wakawaulize. Mimi nakwambia ukweli, Mlandege kipindi cha kwanza sio Mlandege kipindi cha pili, na makosa yamesababishwa na makosa ya kipa na makosa ya kocha wao. Ameenda kumtoa dogo namba 6, alikuwa anacheza vizuri kiungo pale, ameenda kumuingiza yule jamaa mwenye rasa yule mwenye vinywele nywele yule Mwarabu, alikuwa anazunguka tu uwanjani. Yaani maana yake Mlandege wameanza kucheza pungufu kuanzia dakika ya 75. Mipango mingi baba mjini hapa. Kumbuka hawa Mlandege afu wale nani Simba Sports Club. Sawa, huku wanalipwa mshahara 300,000. Sawa, kule kuna watu wanalipwa milioni 25. Si unanielewa? Uelewe.
Lakini mwaona moto wa mastaa Simba, moto ambao umewasha.
Moto kwa Mlandege bwana, kipimo kinakuja. Kipimo chao kinakuja. Na nitazitaka hizo maiki. Tarehe 29 kipimo chao kinakuja. Dar es Salaam Young Africans. Kule Pacome, huku Okelo, Depu, Dube, Mudathiri Haya, Duke Abuya, Damaro, kule Shedrack Kiboka, huku Israeli Mwenda. Tunawataka.